Naam, karibu tena mtazamaji. Baadhi ya mawaziri waliohudumu chini aliyekuwa gavana wa Bomet marehemu Joyce Laboso na hatimaye kuteuliwa na gavana wa sasa Hillary Barchok wanangoja hatma yao hii leo katika bunge la Bomet. Mwendo wa asubuhi kizazaa kiliweza kutokea, wakilishi wa wodi wakitaka kuwatimua baadhi yao. Martin Kosgei anatupasha mengi zaidi kutoka eneo la Bomet.
Naam, asante sana Lulu Hassan. Kwa sasa bado tumekita kambi katika bunge ya kaunti ya ugatuzi ya kaunti ya Bomet ambapo mchakato wa na hatma ya wale mawaziri kutoka serikali ya kaunti hatima yao itajulikana mwendo wa saa 8:30. Tangia mwendo wa asubuhi ni kwamba kumekuwa na mawasiliano tangu kwa jumba hiki hapa, wakijadili jinsi au njia ambayo zitaweza kutumiwa ili kuweza kuwatumua baadhi yao. Kumbuka kwamba baadhi ya mawaziri waliweza kuhudumu chini ya uongozi yake gavana aliyekuwa gavana wa Bomet Joyce Laboso, na kwa sasa ni kwamba na naibu gavana ambaye kwa sasa ni gavana wa sasa Hillary Barchok aliweza kutuma zile majina ya wale mawaziri ambao wataweza kuhudumu kati yao katika serikali ya kaunti ya Bomet. Na kwa sasa ni kwamba kumekuwa na majadiliano tangia mwendo wa asubuhi, wengi wakitaka kujua hatima ya mawaziri hao itakuwa nini. Kumbuka kuna mawaziri karibu 10. Kuna waziri wa anayesimamia maneno masuala ya afya, kuna Andrew Sitonik, pamoja na waziri wa masuala ya elimu Juliana Yegon, kuna waziri wa maji Benson Sang, wa barabara Philip Saweka, anayesimamia pia masuala ya serikali ya kaunti anayefahamika kama Justus Maina, pamoja na waziri wa vijana Bernard Ngeno. Ni waziri ambao watakuwa wanapigwa msasa hapa ili kuweza kujua leo jioni watakuwa wanajua hatima yao, iwapo watakuwa nyumbani au iwapo wataweza kuendelea kuhudumu na serikali ya kaunti. Baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao tumeweza kuzungumza nao wamesema kwamba huenda shoka ikawapata zaidi ya mawaziri 3 ambao huenda wakakosa kazi yao rasmi katika serikali ya kaunti iwapo watafikia zile malengo ambao wanawakilishi wa wadi wanaitarajia. Wanadai kwamba kwa zaidi ya miaka miwili kuna zile viwango ambao baadhi ya mawaziri hawakuweza kufanya kazi, ikiwemo kashfa za ufisadi kwa baadhi yao, na hivyo basi wawezi wakapita na mtego ambao tayari unaongojea katika chumba hiki. Ni taarifa ambayo tutakita kambi ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanajiri kutoka mwendo wa saa 8:30 ambapo wengi wataweza kujua hatima yao iwapo wataendelea kufanya kazi au iwapo watalamba chumvi. Lulu Hassan. Fika hapo, sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.